Karibu tena na moja kwa moja katika awamu yetu ya tatu, makala yetu hii leo, ambapo Martin Jumbo Lumalasi, mkulima kutoka kaunti ya Busia, anajivunia kuwa mkulima bora zaidi haswa katika mazao yanayostahimili ukame kama vile njugu, wimbi na hata mtama uliofanyiwa utafiti na taasisi za kimataifa ili kuboresha mazao zaidi shambani. Mazao hayo yamempa faida tele ambayo yamemsaidia kuongeza shamba lake kwa uzalishaji zaidi. Mwanahabari wetu Janet Okumu alizamia swala hilo ama makala hayo na kutuandalia yafuatayo.
Kwa miaka mingi taasisi ya kimataifa ya utafiti wa mazao ya nchi kavu na washirika wametoa aina nyingi mpya ya mbegu zilizoboreshwa kama vile mbaazi, mtama na njugu ambazo zina uwezo mkubwa wa kuongeza tija na lishe bora. Hata hivyo, utumiaji wa aina hii ya chakula hasa katika kaunti za magharibi umekuwa mdogo. Hii ni kutokana na ukosefu wa mbegu ya msingi na hata ukosefu wa mifumo ya mbegu.
Wimbi ilikuwa kilo 90, nikauza kilo 70, hiyo ikapelekea mtoto shuleni.
Hata hivyo, wakulima sasa wana kila sababu ya kutabasamu hata baada ya zao la mahindi kukosa kufanya vyema kutokana na makali ya asidi inayopatikana kwenye udongo na kusababisha hasara kwa wakulima.
Tulikuwa na asidi fulani kwa hii udongo yetu ilikuwa inasumbua mahindi, ikifika kama hivi inaanza kuwa yellow. Hata miogo pia unakuta inakuwa yellow, vitu zinavikula vikula.
Vilevile Martin Lumalasi anashukuru shirika moja la ukulima kwa kumpa mbegu ya mtama, wimbi na hata njugu, mazao ambayo yanafanya vyema hata wakati wa kiangazi. Hii ni baada ya kumwezesha kupata mazao mengi, hatua inayosababisha kuwalipia wanawe karo.
Kea mtoto shuleni. Mtama nikapata kilo, ilikuwa kilo 89. Hiyo ikanisaidia tu kwa matumizi ya nyumba.
Aidha, akilinganisha wakati ambao alikuwa anatumia mahindi kama chakula cha kipekee, Martin anajivunia kuimarika kiafya pamoja na familia yake. Hii ni baada ya kuanza kutumia vyakula vya aina hii.
Afya ya watoto wangu hata mimi na saa hii iko tofauti, kwa sababu saa hii huwa na chukua hizi njugu na karanga na chukua hii wanapika uji hiyo, naonanga tu watoto wakikula lunch wasikii njaa.
Janet Okumu, Runinga ya Magharibi.